Kwa nini unawahi kileleni? Vitu viwili hupelekea. Cha kwanza ni physiological factor, lakini cha pili ni psychological factor. Tuongelee psychological factor. Wewe ni mwanaume, asubuhi umeamka, umeshika simu yako, umescroll reel, umekutana na makalio yako wazi, wanawake wamevaa uchi. Umeingia Chrome, umekutana na sponsored ads za matangazo ya What's Your Age na kuuliza kitu gani ufanye. Ukitoka hapo unakuwa na msongo wa mawazo wa ugumu wa maisha kutafuta hela. Alafu jioni ukirudi nyumbani haujala vizuri, unataka kushiriki tena. Hamna siri hapo, lazima utawahi kileleni. Psychological factor humwathiri mwanaume kwa 70%. Umeshinda siku nzima unaangalia makalio, hujascroll matangazo, hiyo itakuathiri ubora wako wa kuperform tendo, kwani ukiwa na pressure ya kushiriki tendo unawaza sana kushiriki tendo toka asubuhi, hata dakika 5 ni nyingi sana, wewe utakuwa umemaliza. Kwa hiyo mbinu ya kushiriki vizuri, tumia VPN, itakuavoid kwenye video chafu mtandaoni. Lakini cha pili, punguza kuliwaza tendo. Kwa maana wanaume wengi wakikutana na mwanamke mgeni huwahi sana kileleni. Tumia mbinu hii itakusaidia. Tambua chanzo, tibu tatizo.